Aliyekuwa mwalimu mkuu Jane Muthoni na mshukiwa mwenza Isaac Ng'ang'a wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 katika gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kumuua Solomon Mwangi mwaka 2016. Jane Muthoni alipatikana na hatia ya mauaji ya mumewe kwa kukusudia. Na kama anavyotuarifu sasa Marian Nyambura, wawili hao wana siku 14 kukata rufaa.
We have first accused Jane. I see her in Langata.
Jane Muthoni na Isaac Ng'ang'a wamekuwa jela kwa miaka 4 na watasalia jela kwa miaka 30 baada ya jaji wa mahakama kuu Joel Ngugi kutoa hukumu hiyo hii leo. Wawili hao walipatikana na hatia ya kumuua Solomon Mwangi, mwalimu mkuu katika shule ya wavulana ya Kiru katika kaunti ya Murang'a mwaka wa 2016.
The sentence period for the first accused person shall run from the 22nd of November 2016, when she was first arraigned in court and has remained in custody since then. The sentence period for the second accused person shall run from the 28th of December 2016 for the same period.
Katika uamuzi wake, Jaji Joel Ngugi amesema kuwa uamuzi huo uliafikiwa baada ya kuzingatia maombi ya pande zote mbili zilizowasilishwa tarehe 18 mwezi Mei mwaka huu.
We ask this court to be persuaded that this case has met the threshold for the death penalty.
We crave for a parent's love every day. And it's so hard. It's been so hard.
Tarehe 22 Aprili, mahakama ya Nakuru ilimpata Jane Muthoni na hatia ya kumuua mumewe Solomon Mwangi, mauaji ambayo yalipangwa kwa utaratibu na kuchangiwa na udanganyifu kwenye ndoa.
The killing here was not only premeditated, but it involved a high degree of planning. Evidence showed that the first accused person was so intent on having her husband killed that she had arranged for several attempts to have him killed. The picture that emerges from the evidence is one of a depraved and vengeful spouse, not an accidental killer who poorly responded spontaneously to immediate circumstances.
Wawili hao wanaaminika kumuua Solomon Mwangi kwa kumdunga dawa kabla ya kumnyonga katika gari walimokuwa na mara ya pili kwenye shamba la Karakuta ambapo mwili wake ulitupwa na kupatikana hapo tarehe 11 Novemba mwaka 2016. Uamuzi wa mahakama kuu hii leo kwa kesi ya mauaji ya Solomon Mwangi ambapo wawili hao wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 sasa ukionekana kuwa funzo kwa jamii kuzuia visa vya mauaji ambavyo vimeonekana kuongezeka kila uchao. Marian Nyambura, runinga ya Citizen katika mahakama ya Nakuru.